Canon Caleb Zefania, ni sabdini wa kanisa kuu la uaskofu wa Western Tanganyika. Kanisa letu la Anglikana kijiji cha Rungwe katika halmashauri ya Kasulu vijijini, kulitokea shida ya watu wanaoitwa Kamchape au Rambaramba ambao kazi yao sasa wanasema wanasafisha nyumba kwa maana ya kuchukua toa uchawi na kuwafanya watu wasiendelee kuroga. Kwa sasa ilikuwa mbaya sana pale walipoamua kuja kuchapa kwamba mchungaji naye anahitaji achapwe. Mchungaji wetu hapa ni mmoja wa wachungaji ambao wamekuwa na msimamo wa kutokuamini katika vitendo hivi. Sasa kitendo kile cha msimamo ule kiliwaudhi wao, na kwa ajili hiyo wakaona yeye ni sababu ya kuzuia kazi yao isifanyike vizuri. Kwa hiyo pamoja na wao na wale wanaowaunga mkono walidhamiria kuhakikisha kwamba mchungaji anaondoka katika kijiji hiki kwa vyovyote, kama ni kwa kuuawa, kwa kufukuzwa au kwa namna yoyote, maana yeye ndiyo sababu ya kazi yao kutokwenda vizuri. Sasa walipofika hapa kanisani, mchungaji aliendelea kuonyesha msimamo wake mkali, na kwa hiyo watu na hilo kundi la rambaramba walimvamia nyumba yake kwa sababu walihisi yuko ndani, na palikuwa pengine milango mingine imefunga, walibomoa milango na madirisha na kuanza kuchoma kila kitu kilichokuwa humo ndani, kitu ambacho sisi kama Diocese of Western Tanganyika kimetuumiza, na ni kitendo ambacho lazima tuchukue hatua ya kukilani kwa nguvu zote, kwa sababu imani yetu imeamini ya kwamba shetani hawezi kumtoa shetani, lakini shetani ni mwongo na ni baba wa uongo. Kwa hiyo hatuamini kwamba watu wenye imani za kuabudu ushirikina wanaweza wakasema ukweli juu ya nani mchawi na nani ambaye siye mchawi. Sasa mapema kabisa sisi Diocese ya Western Tanganyika tulikwisha toa tamko letu mapema. Tamko lile lilikuwa na maneno mengi, lakini niseme tu mawili. Tuliiomba serikali ya wilaya, mkoa na ya taifa, pengine wajitokeze waseme kwamba hawa ndugu wanaoitwa Kamchape wana vibali, ili tusije tukajikuta tunapinga watu wenye kibali cha serikali. Lakini la pili tukasema kama sasa hawana kibali, watoke pia walani jambo hilo kwamba ni baya, ni sio sawa, lakini waonyeshe sasa nguvu zaidi ya kawaida. Pengine maswali tunayojiuliza tu ni kwamba matukio ya uharibifu wa mali za watu yamekuwa yakitokea katika baadhi ya maeneo, yamekuwa yakikomeshwa haraka. Hili kwa nini linachukua muda mrefu? Nadhani ndiyo maswali tunayobaki nayo ambayo hayana majibu. Ninyi ni mashahidi kwamba huko Dar es Salaam walipotokea Panyarodi walitikisa sana, lakini baada ya muda mfupi leo hatusikii. Rambaramba katika mkoa wa Kigoma wanashindikanaje kumalizwa? Matokeo yake sasa unakuta wanaoumia sio wanaohusika. Unaweza ukakuta hata katika tukio hili pengine Kamchape mwenyewe hajakamatwa, lakini raia wamekwisha umizwa, akiwemo mchungaji wetu ambaye mali zake. Wito wetu kama kanisa, nataka tuamini ya kwamba serikali yetu haijawahi kushindwa na kitu chochote. Hili nalo tunataka kuamini ya kwamba watalikomesha haraka kwa ajili ya kurudisha utulivu na amani kwa wananchi wao, lakini waumini waendelee kuwa na imani na nchi yao, wajivunie kuwa katika nchi yao, wasivumilie kuwa katika nchi yao. Asante.